Asante Emmanuel Mwakapotela kunipa kijiti kudunda dunda viwanjani. Karibu mwanamichezo, tujuzane masuala mbalimbali ya kimichezo na burudani yaliyojiri nayoendelea kujiri kunako viunga mbalimbali. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, karibu. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea hapo kesho kwa mchezo mmoja wa mzunguko wa 28 utakaowakutanisha Simba dhidi ya Singida Black Star, mchezo ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili za jioni. Esther Mtebe anatujuza zaidi.
Simba wanakwenda kucheza mchezo huo wakitoka kupoteza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane, ambapo kuelekea mchezo huu makocha wa timu hizo wameeleza kukamilika kwa maandalizi yake, huku kila upande ukikiri ugumu wake.
Kweli kwetu sisi tunamshukuru Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya mwisho juzi ya fainali, na tuliweza kurejea Dar es Salaam jana na moja kwa moja kuingia kambini kwa ajili ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Singida. Kama tunavyojua ni kwamba ni mechi yetu ya kiporo na sio mechi rahisi. Tunaijua kwamba ni mechi moja, Singida ni moja ya timu ngumu sana ambayo ni timu ambayo imewekeza, ina wachezaji wazuri, ni timu ambayo katika ligi inasumbua. Kwa hiyo tunajua kwamba tuna mchezo mgumu katika game yetu ya kesho. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga na tupo katika maandalizi mazuri kabisa ya kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, japokuwa pamoja na ugumu wao Singida, lakini lazima tupate pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Yetu yani yale attitude ambayo tumekuwa nayo kwa sasa hivi, malengo ambayo tulikuwa tumeweka pale mbeleni kutafuta ile kitu ambalo tunasema CAF tickets imeweza kutimia kama club. So kwa mawazo yetu na nidhamu zetu na motivation ambayo tuko nayo kama team sasa hivi ni level ambayo tuko kama Singida Black Stars, na level ambalo tuko sasa hivi ni wakati bora zaidi kwa sababu ile CAF ticket already iko confirmed. Ni jambo ambalo nataka kupea timu nzima kongole kubwa sana. Kama tunajipa kongole, kwa hivyo inamaanisha ni tunabisha kwa mlango sasa hivi, ni rallying call sisi kama club.
Kwa upande wa wachezaji, David Kameta wa Simba Sports Club wameeleza utayari wao wa kwenda kupambana kuzisaka alama tatu muhimu hapo kesho, huku wakiwaita mashabiki kujitokeza kwa wingi katika dimba la KMC Complex.
Sitokuwa mbali sana na mwalimu kama alivyozungumza hapa. Unaona kombe hilo ambayo tumecheza finali lishaisha, kwa sasa hizi focus yetu yote ni kombe la ligi pamoja na FA. Kwa hiyo ile focus ambayo umetuona nayo kwenye klabu bingwa ndio hiyo hiyo ambayo utatuona nayo kwenye kombe la ligi au zaidi pia. Kwa hiyo sio kashangaa hapo ukiona kwamba tumeongeza chachu zaidi, ila haiwezi kupungua zaidi, zaidi tutaongeza zaidi ya hiyo.
Esther Mtebe, Channel 10 Michezo.
Bonanza maalum la michezo mbalimbali nchini linatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi Juni likiwa na lengo la kutoa nafasi kwa watu wenye ulemavu tofauti tofauti kushiriki michezo na kutoa fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Taarifa zaidi na Witness Matiko.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, mmoja wa viongozi wa taasisi ya Nyamonge Sports Promotion ambao ni waandaaji wa bonanza hilo, wameeleza lengo la kuanzisha mashindano hayo ambayo yanalenga kutoa nafasi kwa watu wenye ulemavu kuonesha vipaji vyao, huku akiitaka jamii kuwapa kipaumbele wenye ulemavu katika michezo.
Kama Nyamonge Sports tumeandaa bonanza itafanyika mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mwembe Yanga. Bonanza hii itahusisha na watu wenye ulemavu wa macho na miguu ambao watacheza michezo kadha wa kadha, mfano volleyball, rede, basketball utakuwepo pale siku hiyo. Tumewagusa watu wenye ulemavu kwa sababu tunaona kama jamii imewasahau, na sisi tumeamua kuwasogeza wawe karibu yetu jamii, ili jamii isiwasahau, wawatizame kwa ukaribu zaidi.
Kwa upande wa taasisi ya michezo kwa wasioona nchini na mmoja wa wahamasishaji wa bonanza hilo, wameipongeza taasisi ya Nyamonge kwa wazo lao lenye lengo la kutoa nafasi ya watu wenye ulemavu kuonesha vipaji vyao.
Kwenda kutufungulia milango, milango ya kiuchumi, milango ya furaha na milango ya kila jambo ambalo ni heri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mimi nakwenda kushiriki katika mchezo wa goalball. Mchezo huu ni wa wasioona, ni mpira wa mikono. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunasema kwamba Nyamonge Foundation wametufungulia milango.
Kwa sasa hebu na sisi pia tujaribu tuwe mfano, tuige. Kwa nini wale wanawapenda walemavu wao nchi za wenzetu, na sisi tunawaangalia kwenye video. Sasa hii unakuja kuona live. Yaani wewe Uganda.
Witness Matiku, Channel 10 Michezo.
Asante Witness Matiku kwa taarifa hiyo. Kutoka Katavi wilayani Mpanda, timu ya Bodaboda FC imeibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya timu ya Kago FC katika mashindano yaliyoandaliwa na diwani ya kata ya Mpanda Hotel Hamsia Msigalo katika mashindano yaliyojulikana kwa jina la Msigalo Cup 2025. Zaidi na mwanamichezo wetu Pasco Emmanuel Katona.
Mashindano hayo ya Misigaro Cup 2025 yanajumuisha timu 8 za kata ya Mpanda Hoteli. Jumla ya zawadi inayotolewa ni zaidi ya shilingi milioni 4. Baada ya dakika 90 kumalizika kwa mtanange huo kati ya timu ya Bodaboda FC na timu ya Kago FC, nimezungumza na manahodha wa timu zote mbili, walikuwa na haya ya kusema.
Mechi ya leo, mechi imeenda vizuri, maandalizi yako vizuri. Changamoto ilikuwa upande wetu kutokana na safu ya defense. Defense yetu ilikuwa iko chini kidogo.
Wapinzani walijiandaa na sisi tulijiandaa, hususan mechi ya kwanza tulikuwa ni lazima tulazimishe tupate matokeo. Namshukuru Mungu tumepambana pamoja na ugumu wa mechi tumeweza kupata pointi 3. Tunajipanga tena tuangalie makosa tulifanya mechi ya leo, turekebishe tupate kupata ushindi wa uhakika zaidi.
Diwani wa kata ya Mpanda Hoteli Hamisi Misigaro amesema kuwa lengo la mashindano hayo ni kukuza vipaji vya wanamichezo, na hapa anaeleza namna zawadi hizo zitakavyotolewa.
Misigaro Cup oye! Misigaro Cup oye! Nimeandaa zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza kwa haraka haraka kwa sababu ya muda atachukua shilingi 500,000. Lakini mshindi wa pili atachukua shilingi 200,000. Mshindi wa tatu atachukua shilingi 100,000. Mfungaji bora atachukua shilingi 70,000. Mchezaji bora, maana kuna mfungaji bora na mchezaji bora, atachukua shilingi 50,000. Lakini pia timu yenye nidhamu watachukua shilingi 50,000.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, ni mwana michezo wako Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Wakati wa Tanzania wakiyasubiri kwa hamu mashindano ya mpira wa miguu wa Masoko Cup 2025, uongozi wa DRFA ambao ni wasimamizi wa mashindano hayo umeweka wazi tarehe ya kufanyika kwa draw ya makundi kwa timu 24 ambazo zimethibitisha ushiriki wake. Akizungumza na Channel 10 Michezo, katibu wa kamati ya mashindano ya DRFA Daudi Kanuti ameeleza tarehe ya kufanyika kwa draw hiyo, huku akizitaka timu shiriki kufanya maandalizi ya kutosha. Kwa awamu hii, msimu wa Masoko Cup 2025 umebeba kauli mbiu isemayo Masoko Cup 2025 sisi ni tiki na boli, ikiwa na lengo la kuunga mkono upigaji kura kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba.
Tumekubaliana kwamba tarehe 1 siku ya Jumapili saa 8 mchana tutafanya draw ya michuano yetu. Kwa hiyo baada ya muda huo tunaotaja na siku hiyo, basi kila timu itajua iko kwenye group gani na waweze kuanza kujiandaa vizuri kwa ajili ya mpambano ya michuano yetu. Kimsingi vilabu vijiandae kwa sababu inaonekana kwamba kuna ushindani mkubwa kabisa mwaka huu. Nimejaribu kufuatilia katika masoko mbalimbali yaliyochukua fomu ya kushiriki michuano hii. Kuna upinzani na wanajipanga, kuna masoko yanajipanga.
Mashindano ya UMITASHUMTA kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa mwaka 2025 yamezinduliwa rasmi mkoani humo yakiwa na kauli mbiu isemayo viongozi bora ni msingi wa maendeleo ya taaluma ya sanaa na mchezo. Shiriki uchaguzi mkuu 2025 kwa amani na utulivu. Mwanamchezo wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Miongoni mwa wadau hao ni mkurugenzi wa chuo cha City College of Health and Allied Science cha jijini Dar es Salaam, Shabani Mwanga. Ametoa vifaa vya michezo zikiwemo jezi, mipira na kuahidi kuwanunulia viatu, pia kuboresha miundombinu zikiwemo viwanja ili kusaidiana na serikali.
Zaidi ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, raia namba moja Tanzania na mzalendo namba moja Tanzania, ambaye kazi kubwa ameitumia kuhamasisha michezo na tumeona matunda yake, lakini pia tumeona miundombinu, viwanja mbalimbali vikijengwa, lakini vilivyopo vikiboreshwa.
Kwa hiyo niwaombe nidhamu ikawe ndiyo mwongozo kule mnapokwenda. Zingatieni taratibu na miongozo yote ambayo mtapewa na walimu wenu.
Mapema akisoma risala katika uzinduzi huo, afisa elimu wa mkoa wa Kilimanjaro Abel Mtupwa akaelezea lengo la mashindano hayo, huku katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro Chiseo Nzoa akiwataka walimu na wadau wa michezo kukuza vipaji vya wanafunzi.
Lengo la mashindano haya ni kuibua vipaji vya wanamichezo kama ambavyo kwa utangulizi tu tumeona kwenye
Ni kuwasihi na kuwataka walimu wavikuze vipaji hivyo, waviendeleze vipaji hivyo, ili vijana wetu hawa waje wanufaike na vipaji vyao pale ambapo watamaliza elimu zao.
Katika mechi ya uzinduzi wa mashindano haya iliyofanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya Ufundi Moshi, timu ya soka ya jimbo la Hai iliichabanga timu ya soka ya manispaa ya Moshi mabao 3-0. Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni mwanamichezo wako Tadei Masawe wa Channel 10.
Namna hivyo mwanamichezo wetu Tadei Masawe anatutamatishia ile ya michezo kitaifa, na sasa ni katika medani za kimataifa. Kunani kimataifa? Huyu hapa msimulizi wetu Eden Bahati.
Karibu katika habari za michezo kimataifa. Nyota wa FC Barcelona Lamine Yamal ameongeza kandarasi ya miaka 6 hadi Juni 2031 katika timu hiyo. Wakala wa mchezaji huyo Jorge Mendes amekutana na upande wa Barcelona na kumaliza dili hilo. Lamine amekuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Barcelona. Kusaini mkataba mpya na timu hiyo ni hatua kubwa ya Barcelona katika ujenzi wa kikosi tishio barani Ulaya kwa misimu ijayo. Lamine amekuwa na msimu bora akiwa na Barcelona akifunga magoli 15 na assist 24 katika michezo 51 aliyocheza msimu huu katika mashindano yote. Katika La Liga Lamine amefunga magoli 9 na assist 13 katika michezo 35 aliyocheza. Mchezaji wa Al Nassr Cristiano Ronaldo amependekeza kuwa yuko tayari kuachana na Al Nassr katika chapisho lake la siri kwenye mitandao ya kijamii. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 40 alijiunga na klabu hiyo ya Saudi Arabia mnamo Januari 2023 na mkataba wake utamalizika mwezi ujao. Kufuatia kushindwa kutoa ubingwa wa Saudi Pro League, Ronaldo alichapisha kwenye akaunti yake ya X akisema, sura hii imekwisha, hadithi bado inaandikwa, asante kwa wote. Msimu huu Ronaldo amechukua tuzo ya mfungaji bora akiwa amefunga magoli 25 na kufikisha jumla ya magoli 936 katika maisha yake ya soka. Wiki iliyopita rais wa FIFA Gianni Infantino aliibua matarajio ya kwamba Ronaldo atajiunga na timu inayoshiriki kombe la dunia la vilabu baada ya Al Nassr kushindwa kufuzu mashindano hayo. Ingawa bado mustakabali wa Ronaldo haujafahamika mpaka sasa, na wasiwasi mkubwa ni kuwa timu nyingi haziwezi kufika dau lake. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Namna hivyo golikipa wa kisasa Eden Bahati anatamatishia yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Kama kawaida, mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa. Baada ya muhtasari wa habari hapa, Emmanuel Mwakapotela ataenda kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ashuhudia utiaji saini wa hati ya makubaliano ya ujenzi wa kituo kikubwa cha kupandikiza figo na utoaji wa mafunzo kwa madaktari bingwa. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu latoa ripoti ya mauaji na mateso yaliyofanywa na kundi la waasi la M23 kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na katika michezo, makocha wa timu ya soka ya Simba na Singida Black Stars watambiana kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa kesho katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam.
Na mtazamaji, uliungana na mwanamichezo Witness Ngalawa maarufu Winga Teleza katika upande wa habari za michezo na burudani. Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia makataa ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Kwa niaba ya msomaji wa habari za biashara na uchumi Salma Shabani, katika upande wa habari za michezo na burudani Witness Ngalawa, lugha ya alama ni Tito Makombe. Shukrani kwa mpiga picha Kim Geoffrey Magawa, na katika upande wa graphics ni Ipsam Bwaza. Mtazamaji, usikose kutazama kipindi cha Twende Pamoja leo itakapofika saa 3:30 usiku, na leo mtaenda pamoja na Dr. Prosper Magali ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wadau wa nishati jadidifu Tanzania, TAREA. Lakini pia mada kuu ni wiki ya nishati jadidifu Tanzania, na leo utapata nafasi ya kufahamu nini maana ya nishati jadidifu. Mimi ni Emmanuel Kapotela, nikutakie usiku mwema na kwa heri.